Tunajifunza kujenga misingi mipya ya familia. Familia ni taasisi ya kwanza inayozaa taasisi nyingine zote. Taasisi nyingine zinaweza kuundwa na kusimamiwa na wanadamu na zinaweza kuundwa na kukamilishwa na wanadamu. Lakini kuna taasisi moja inayozaa taasisi nyingine, yani familia. Mwanzishaji wake, msimamishaji wake, mratibishaji wake na mkamilishaji wake ni Roho Mtakatifu. Asili ya familia ni Roho Mtakatifu. Ukiona familia ina utukufu wote, hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Mara nyingine mtu anaweza akafikiri kwamba familia ni kitu kidogo na unaweza kukiratibu unavyotaka. La hasha. Familia ni taasisi nyeti kiwango ambacho hakuna awezaye kuratibu isipokuwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya familia. Ukitaka kuona familia inatambulikana, inabeba utambulisho ule ambao Mungu aliutaka, hiyo familia lazima iwe na Roho Mtakatifu. Ukitaka kuona familia inafanikiwa, ni Roho Mtakatifu ndio mfanikishaji wa familia. Ukiona familia ina uhuru, ina uhuru wake. Roho wa Mungu ndio roho wa uhuru, anayeleta uhuru kwenye familia. Ukiona familia haina magonjwa, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ukiona familia haina laana, hakuna laana. Hata mtu akitokea kulaani, laana haishiki. Hata mtu akijiapiza mabaya yatokee kwenye hiyo familia, maadamu kuna Roho Mtakatifu, hiyo familia itakuwa salama. Ukiona familia haina mapepo, kwa sababu kuna mapepo paka ya familia. Mapepo ya familia ndio mizimu. Ukisikia mizimu ni mapepo ya familia. Yale mapepo hayamfati mwengine, yanafuata tu hiyo damu tu. Maadamu ulizaliwa katika hiyo damu, vizazi na vizazi, hayo mapepo hayawezi kutoka kwa Mwaikaja yakaenda kwa Mwandundulu. Hapana, yatabaki kwa Mwaikaja tu, hayawezi kuathiri Mwandundulu kwa sababu hayo ni mapepo ya familia. Na hayo huwa yana madai ya kutawala vizazi na vizazi. Lakini hayo mapepo huwa hayawezi kufanya kazi ikiwa familia hiyo ina Roho Mtakatifu. Pigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Tumesoma maandiko hapa. Haya maandiko ni ya muhimu sana kwa familia. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu yeye anajiita kuwa shina, shina la familia, shina la familia.
Familia ni matawi katika hilo shina. It means hawa watu wa familia wametokana na hilo shina linaitwa Roho Mtakatifu. Na anasema kama hauko kwenye hili shina haiwezekani, haiwezekani ukaweza lolote. My God. Haiwezekani ukafurahia familia, haiwezekani ukaona mafanikio ya familia, haiwezekani ukauona uhuru wa familia, haiwezekani ukaona mapatano kwenye familia. Kwa Roho Mtakatifu yeye ndio msingi mpya wa familia. Haleluya. Ukumbuke hapa kila familia imetokea mahali ambapo siko. Kila familia imetokea kwenye vyanzo ambavyo vina uharibifu. Ndio maana tunapookoka sasa lazima tujiingize kama familia kwenye msingi mpya ambao ni Roho Mtakatifu. Kama unaamini mpigie makofi Roho Mtakatifu. Sasa shina likoje? Shina likoje? Huyu shina yeye ni muumbaji. Hakuna kitu hawezi kuumba kwenye familia yako. Very important. Aumbi kama unavyotaka, anaumba kama alivyo na anavyotaka kwenye familia yako. Kwa sababu yeye aliratibu hii familia kabla hujaiona, ilikuwa ndani yake. Kwa alikuwa na mpango nayo kabla haijakuwepo. Oh. Sasa unaporudi kwamba nataka niungwe tena katika hili shina, kwa kuwa sasa nimekubali na kutambua, ndipo anapoanza kufanya kazi ya kuumba vitu vipya kwenye familia yako. My God. Sikiliza. Kila Mungu anachokiumba kwenye familia yako ni kamili. Na kinachoumbwa kwenye familia yako hakiwezi kuingiwa na uharibifu, kwa kuwa chochote kinachotokana na Mungu kimeushinda ulimwengu. Oh God. Kwa unapandwa katika shina Roho Mtakatifu kama msingi wako mpya, ili aumbe vinavyofaa, ili utofautishwe. Oh God. Kwa sababu ulipokuwa kwenye msingi wa zamani, kila kitu kilikaa katika kuharibika. Kila jambo lilikaa katika sintofahamu. My God. Kwa Roho wa Mungu angalia ukubwa, angalia ukubwa wa madhara, angalia ukubwa wa hali ilivyo mbaya, angalia ukubwa wa tatizo la familia. Anao uwezo wa kuitoa familia katika hali yoyote iliyopo na kuumba kitu kipya. Sema amina kubwa. Roho wa Mungu ana nguvu ya kuumba sura mpya ya familia, sura mpya ya familia. Oh God. Ile sura iliyoundwa kwa namna yake ambayo, sura ambayo magonjwa hayataweza kuingia kwenye hiyo familia katika jina la Yesu. My Jehovah Shammah. Anaumba katika kiwango cha kuifanya familia yako iwe nuru katikati ya giza. Kwa hiyo matakwa ya Magonjwa yanakosa mahali pa kupenya kwenye familia yako. My God. Mimi nakumbuka kwenye familia yangu watu walikuwa wanakufa kila mwaka. Kila mwaka. Wanakufa kwa nini? Moyo. Mtu anakufa asubuhi ulikuwa naye, ulikuwa unaongea naye, yuko vizuri, lakini unasikia saa 6 amekufa. Ukiuliza amekufaje uelewi. Amekufaje? Walikuwa wanakufa kama mende. Kwa sababu kulikuwa na misingi miovu iliyojihesabia haki ya kutengeneza mauti. Kila anayeishi kwenye familia ile lazima aanguke kwa ugonjwa huo huo. Walianza zamani wakaendelea. Lakini nataka nikwambie, mwenye haki mmoja aliyepandwa katika mzizi, Roho Mtakatifu anaposimama, matatizo yote ya familia huwa yanakufa kuanzia shinani. Hatujasema mpaka wote waingie kwa Bwana, lakini wewe mmoja unatosha kuangusha madhabahu, kwa sababu iko madhabahu yenye nguvu kupita madhabahu zote inayokubeba wewe. Wewe ukisimama, familia iko salama. Oh God. Kuna magonjwa huko kwetu walikuwa wanaumwa moyo. Moyo. Oh, nikiwa msichana mdogo nimeolewa, kile kitu kilichomuua shangazi yangu siku moja alikiongea, akasema mimi nasikia hivi. Siku moja nikiwa msichana nikakisikia nikasema nini? Nini? I say, nikasema sio mimi. Sio mimi, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nimezaliwa upya, ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Mimi asili yangu sio kule, hapana. Asili yangu ni damu ya Yesu. Asili yangu haisomwi, haiwezi kusomwa na mizimu na mapepo ya familia. Asili yangu inasomwa katika Roho Mtakatifu. Nikasikia ushwari. Kikaenda kikapotea. Wakasema huyu sio, tumekosea. Tumekosea. Ndivyo ambavyo watakuwa wamekosea sana, hawatakuja upande wako. Nasema hawatakuja upande wako na familia yako itakuwa salama. Kwa sababu Mungu anapokuunda katika upya wake, anakuunda katika uzima. God. Tutasoma Yohana 10 mstari wa 10. Very unique, lakini it's a common scripture but so unique. Umefika? Tusome moja, twende.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amina. Kwa nilipokuwa katika asili nilitawaliwa, nikateswa, nikanyanyaswa, sikuwa na kimbilio, sikuwa na tumaini, sikuwa na majibu, naugulia tu. Jamani, nitafanyaje? Wanakuambia na babu yako alikufaga hivi hivi, na wewe tu unaondoka, hamna msaada, wewe ugua pole tu, lakini unaondoka. Kwa sababu mwivi haji bali achinje, kuua na kuharibu.
Kwa familia bila Roho Mtakatifu zinakaa mahali pa kuchinjwa, kuuliwa na kuharibiwa. Oh God. Hizi family spirits zina maonezi makubwa. Zinavyokuwa na madai kuyataka maisha yako, zinajionyesha zenyewe ni miungu ya familia, na zinataka kukudominate, kukutawala, zikidai kwamba kuwepo kwao kwenye maisha yao ndio salama yako. Wanadai wao ndio kinga, wanadai madhara hayatakupata wewe ukitawaliwa na wao. Lakini mwivi haji, isipokuwa kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Shetani hana salama. Oh God. Unapoona kule nyumbani mfuga kuku ana tabia ngumu. Laiti kuku angekuwa anaweza kung'amua, angeshamkimbia mfuga kuku. Kwa nini? Akiamka asubuhi, pumba zote, mahindi yote, mchele wote, majani kama yote. Siku weekend kama inaokuja, anamwaga hivyo, lakini anamwaga anasema huyo huyo huyo, yule ana habari, anakula ana habari. Kumbe ulitengenezewa mema kwa kifo chako. Hakuna shetani mwema, hayupo. Kuna wengine wanasema jini mzuri, jini mzuri. Hakuna jini mzuri. Kila shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hawezi akawa ndio chanzo chetu, hawezi akawa ndio msingi wetu. Akiwa msingi wetu hatuko salama, wakati wowote waweza kupotea. Oh God. Mimi nilikuwa na jirani yangu zamani, wakati nakaa Kinondoni. Huyu jirani yangu alikuwa na taxi. Sasa amefanya kazi usiku kucha, sasa amerudi nyumbani asubuhi kapumzika. Ilipofika saa 5, mke wake alikuwa mwanana, akamwandalia chapati laini, kamkaangia samaki, kamtengenezea kajuisi, chai ya maziwa nzito, ili baba aweze kujiliwaza aende wapi, aende tena kazini. Haleluya! Lakini alipoingia bafuni, yale mashetani ya ukoo yakasema, tumekupa vingi, leo tunachukua kila kitu. Akaenda bafuni, risala kwanza, hatoki. Wanasema kuoga gani huku? Risala pili, jamani, hatoki. Risala tatu, wakavunja mlango. Kuvunja mlango, wakamkuta baba wa watu kashakula chapati zake, kala samaki, juisi kala, kapigwa vizuri, damu zinatoka puani, mdomoni, kwenye macho, kwenye masikio, na hayupo, na hawana la kufanya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hakuna shetani mzuri. Kwenye familia ukisikia matambiko ni kwa ajili ya mashetani ya familia. Ukisikia mazindiko ni kwa ajili ya mashetani ya familia. Ukisikia sadaka, ukisikia twende kaburini tukamwage sijui nini, twende sijui kwenye mti, twende kwenye mto, twende njia panda, sijui mtoto wako akinyoa nywele zilete zisafirishe. Hiyo ni kuabudu na kuipa raha na kuipa chakula miungu, lakini haina mema. Hiyo hiyo unakabidhi familia yako, hiyo hiyo itakurudi tu, kwa sababu mwivi haji isipokuwa anachinja, kuua na kuharibu. Haleluya!
Mimi familia yangu ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Hamna nuru, hamna majibu. Watu wamekaa hawajui, wanasikitika. Sasa anaondoka nani? Mwaka huu anaondoka nani? Unaanza kusikia mwingine anasema nasikia, nasikia kuna kitu nasikia. Anaanza kwenda hospitali, siku mbili tu ana hospitali, ya tatu unasikia ameanguka tayari, hayupo. Kwa jina la Yesu tunakataa misingi mibovu. Sasa huyu Roho Mtakatifu yeye anaumba, na anachokiumba kwenye familia, wewe ukikubali kuwa msingi, ukikubali kuwa shina kwenye msingi, yeye anachokiumba ni uzima kwenye familia yako. Cha kwanza anachotoa ni uzima. Haleluya. Oh God. Sasa ndani uzima ni package. Ndani ya uzima kuna furaha, kuna amani, kuna afya njema, kuna utoshelevu, kuna kibali, kuna nguvu, kuna neema. Kwa unaanza kuona ule uzima ulioumbwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu umebadilisha maisha. Uliyeitwa giza hauitwi giza tena, unaitwa nuru. Familia ya giza inaanza kuitwa familia ya nuru. Walioenda kwa waganga sasa wanaenda kumuita Bwana wa mabwana aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Mwambie nauona, jiambie nauona msingi wangu ndani ya Roho Mtakatifu. Familia sio kitu kidogo. Ukiache rehani kwenye madhabahu za maonezi, hapana, ndio utakuta kwa sababu ya madhabahu za maonezi mtu amesoma na alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, wa kwanza tangu ameanza darasa la kwanza mpaka form 6 hajawahi kukosa namba 1. Oh God. Lakini kazi za miungu ni kazi za miungu. Mimi nakumbuka siku moja mtu wa familia akanambia, unataka kuwa na akili kubwa? Unataka kuwa na akili kubwa? Twende. Nikamwambia we, alafu ujue sijaokoka, alafu sijui nilikataaje. Nikamwambia mimi siamini uchawi, sitaki. Akili alizonipa Mungu zinanitosha. Sasa unaweza ukaingia kwenye familia ukawa una akili, lakini unafika sasa ili ufanikiwe kimaisha, my God, una vyeti vyote mpaka masters umesoma, lakini hamna kitu kinaendelea. Kila kitu kinakukataa, kila kazi inakukataa, kila unachokifanya hakipo. Utazania vile ulikuwa una akili. Unaanza kuchanganyikiwa. Wale waliokuwa wanafika wanashika namba za mwisho ndio wanakupa nauli. Kwa nini? Misingi. Ukikaa kwenye msingi mbovu, maisha yako hayawezi kwenda. Hivi naongea na watu wa Mungu. Unajikuta tu unakataliwa, hakuna kazi inaleta matokeo, kipato chako hakieleweki, mahali unapokaa huwezi kumpeleka mtu kwa sababu hali ni ngumu, lakini ulikuwa unakuwa wa kwanza. Kila mtu akikuangalia anasema natamani niyajue maisha yake, kwa sababu huyu jamaa alikuwa anatubiti. Hatukuweza kumsogelea, alikuwa anatuacha mbali, tunatamani kuyaona maisha yake, lakini hayachunguliki.
Kwa sababu hiyo miungu inakuja inaziba huku mbele, inaziba kila kitu. Maana ya kufaulu inakuwa kama vile haina maana. Unajikuta unachoka kila siku, unajilaani, lakini misingi, Bible inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atakuwa wapi? Kwa lazima Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe. Lazima Roho Mtakatifu awe ndio msingi wako. Nami namtambulisha kwenye familia yako katika jina la Yesu. Acha familia yako ijue yuko Roho Mtakatifu anayeweza kuing'oa misingi mibovu, yeye akabaki kuwa msingi mwenyewe. Amina. Utakuta watu wanaolewa lakini hawazai. Hawazai. Msingi mbovu. Uzazi umeshikiliwa. Walinena kwamba hautazaa. Wameweka darubini zao za kuzuia kizazi. Lakini nataka nikwambie, yule aliye kwenye msingi mbovu ndiye atakayeteswa kizazi, lakini mwenye msingi ambaye ni Roho Mtakatifu, hakuna msingi wa kukosa kizazi utakaomshikilia katika jina la Yesu. Naiona neema ya ajabu ya kuzaa sana. Mwambie jirani yako, ninayo furaha kwa kuwa msingi wangu ni Roho Mtakatifu. Unakuta kwenye familia kila mtu akifikia at a certain age lazima azalie nyumbani, lazima azalie nyumbani. Kwa utakuta wote wa nyumba hiyo wamezalia nyumbani, wote wamezalia nyumbani na hawaolewi. Unajua sometimes watu hujifanya hamnazo. Tatizo lipo, lakini wanatafuta namna nzuri ya kulielewa ili wakae nalo kwa amani. Lakini msingi mbovu lazima uanguke katika jina la Yesu. Hatukubaliani wala hatuna amani na msingi mbovu. Oh God. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huyu Bwana, cha kwanza ukiumba kwenye familia yetu ni uzima. Nataka uone uzima kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, ona uzima. Haleluya. Hakuna magonjwa, sikia. Kisukari ni cha kwetu. We, cha kwenu. Cha kwenu nani kakupa? Ulikabidhiwa na nani? Ni ugonjwa wetu. Kisukari ni ugonjwa wetu. Ugonjwa wa babu, babu yangu naye alikuwa hivi hivi. Ndio. Na baba yangu hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa ni wa kwetu. Hapana, sio wa kwenu. Nimekataa, sio wa kwenu. Sio wa kwenu kwa jina la Yesu. Sio wa kwenu. Kwa sababu wewe tayari umeshaundwa katika msingi mpya usio na uharibifu, usio na jangwa, usio na ukame, usio na teso, usio na mwiba, usio na visindano. Umeungwa kwenye msingi wa raha, msingi wenye mafanikio, msingi wenye afya, msingi wenye matokeo, msingi wenye kuheshimika, msingi wa milele, msingi Roho Mtakatifu. Amina. Adui kazi yake ni kuaibisha. Anaaibisha tu. Anafanya hivyo vyote ili uwe aibu. Lakini sisi hatujaundwa katika Roho Mtakatifu ili tuwe aibu, tumeundwa tuwe utukufu. Hatujaundwa kuwa aibu.
Mtakatifu, madhara ni mengi. Unakuta kwenye familia kuna migogoro haishi, migogoro haishi. Alafu mgogoro yani ulivyoanza mpaka inaudhi. Ilianza kitu kidogo. Sometimes unaweza kukuta ilianza tu eti ukumsalimia. Hicho tu chaweza kuangusha familia yote. Kama msingi ukiharibika, migogoro inakuzwa, inatisha. Watu hawakai tena pamoja, hamna kula pamoja, hamna kusalimiana, hamna kuingiliana, hamna kupendana, hamna msaada, hamna, kila mtu anakaa peke yake. Na hapo ndipo adui anapofurahia. Cha kwanza adui, Bwana asifiwe watu wa Mungu, ibada ya kwanza. Cha kwanza adui anachochukia kuliko vyote ni familia. Oh. Alikuwa anataka hata usizaliwe. Alitafuta mianya hata usizaliwe. Lakini kwa neema tu umezaliwa na bado anakufuatilia usifanikiwe. Anafuatilia mabaya yakupate, lakini katika msingi mpya Roho Mtakatifu, hakuna makano yake, hakuna matamanio yake yanaweza maisha yako katika jina la Yesu. Wewe angalia mgogoro wa Kaini na Abeli, hauna mashiko. Kwa nini anataka kumuua? Kwa nini? Abeli kamfanyia nini? Eti huyu tu katoa sadaka kapata kibali, huyu hajapata kibali, huyu tayari uovu umemea ndani yake, yuko kumuua ndugu yake. Kama hamna msingi mkuu wa kiungu, mimi nakwambia vita zilizomo kwenye familia ni vita mbaya kuliko vita za mabomu ya nyuklia kule. Ni vita mbaya. Kwa lazima msingi mpya ujengwe. Haleluya. Lazima Roho Mtakatifu atawale familia ili kwamba madogo madogo yawe madogo madogo na yasiwe na maana yoyote. Amina. Kwa sababu kutofautiana kupo. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, tofauti zetu zinakuwa utajiri wetu wa kwenda juu. Tunazitumia tofauti zetu ili kuongeza kiwango, sio tofauti zetu zinatufanya tuwe tena sio mmoja, tunaachanishwa. Maana adui akipata mwanya wa kuingiza mguu amefanya kila kitu. Kwa unaona vitu vidogo vidogo, wenye Roho Mtakatifu wananielewa. Vitu vidogo vidogo, mara nyingine inabidi unyamaze, mara nyingine inabidi usamehe, mara nyingine inabidi ujifanye mjinga, kwa sababu una Roho Mtakatifu atakupa mafunuo ufanye nini ili familia yako ionekane msingi wake sio wa kawaida. Lakini vitu vidogo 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 vidogo, hakunipa nauli, hakunisaidiaga, hakunipa mtaji, basi unakuwa ni uadui wa kupita, uadui wa kurithishana. Yule hakunipaga mtaji, hata nikifa msiende kwake, hakunipaga mtaji. Unawarithisha watoto wako uadui. Watu wanarithisha watoto wao mali, wewe unarithisha uadui. Utawasaidia nini? Watakuwa wanyonge kuliko wewe. Uadui haurithishwi, uadui unaondolewa katika jina la Yesu. Haleluya! Pigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Leo naiona misingi mipya ya familia inajengwa katika jina la Yesu. Haujaitikia. Nasema iko misingi mipya inajengwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anataka ushirika. Anataka ushirika.
Watu mko hapa, hata mfanye nini hamna kitu kinaenda. Hata mfanye nini, mmepambana na kupambana, lakini kuna namna haujajipanda katika ushirika, kwa sababu kuokoka, Bwana asifiwe, naomba mnielewe vizuri sana. Kuokoka hakukutengi na madhabahu au miungu ya ukoo wenu, itakufuata tu. Yaani umeokoka tu, umekuja kanisani hivi, unakaa, madhabahu za kwenu na uharibifu wake utauona kwenye maisha yako. Kwa cha kwanza, ili utoke kwenye hiyo misingi, daraja la kwanza ni kuokoka, lakini kuokoka hakutoi. Ila kuokoka ni mlango wa kuingia kwenye lango kuu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kushinda madhabahu zote za ukoo, kushinda migogoro yote ya ukoo, kushinda madhara yote yaliyoandikwa vizazi na vizazi kwa ajili yako. Makanwa yote ya uharibifu yanayokutamani huwa yanazibwa pale unapoingia kwenye ushirika. Bwana asifiwe. Kwa huku kanisani huwezi kujificha. Huwezi kujificha ukasema nikiwepo Living Water hawatanipata. Hapana. Lazima uwe na ushirika binafsi. Binafsi na Roho Mtakatifu. Hii ni la muhimu. Hivi naongea na wateule wa Bwana. Kama unabisha, twende kambini waone waliookoka. Utawaona waliookoka, ndio utaelewa ninachokisema. Panahitaji ushirika na Roho Mtakatifu ili uone lile kongwa la uharibifu halifanyi kazi kwenye maisha yako. Ushirika. Sasa ushirika na Roho Mtakatifu hautokei tu nikiamka ninao. Ushirika unatengenezewa mazingira. Ushirika unatengenezewa mazingira. Kama ulivyoamua kumpokea Yesu ukaokoka, sasa unahitaji maamuzi ya ushirika. Unahitaji kufanya maamuzi ya kuwa na ushirika. Sikiliza. Ukiokoka inakuwa hivi, inakuwa kwamba ninyi mkikaa ndani yangu ndio tumeokoka. Kwamba sisi tunakaa ndani yake ndio tunakuwa tumeokoka. Lakini kinachotupa ushindi ni maneno yake kukaa ndani yetu. Maneno yake kukaa ndani yetu. Na ndipo tuliposoma hapa anasema ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani. Huo ndio ushirika. Bwana asifiwe. Sikiliza, hizo madhabahu, hiyo misingi, huo uharibifu, hizo mauti haziwezi kukaa mahali pa mtu ana ushirika na neno. Ushirika si anayesoma neno, nazungumzia ushirika, kwamba unakuwa wewe na neno, unakuwa wewe na neno roho moja. Hey, haleluya, familia ya Mungu.
Unakuwa wewe na neno roho moja. Unajua neno ni roho, neno ni roho. Unakuwa wewe na neno roho moja. Ile miungu lazima oh, hatuwezi, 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 hatuwezi. Wanakuona wewe ni moto, wanakuona wewe ni nuru isiyofikiwa na uharibifu, wanakuona wewe ni Mungu, wanakuona, wanashindwa kutofautisha kwamba tumemuona nani, ni Mungu au ni Lili, lakini ni Mungu. Hawawezi. Haleluya! Naziona familia msingi wake Roho Mtakatifu. Unapojenga ushirika haumfaidishi Mungu, unajifaidisha mwenyewe. Usije ukafikiria ushirika na Mungu ni kama ushosti, kama ushosti na mtu mwingine. No. Wewe usipoingia kwenye ushirika, Mungu hawi malaika. Anabaki kuwa Mungu. Na unapojenga ushirika, anayenufaika ni wewe na nyumba yako na familia yako na vyanzo vyako na watoto wako na kazi zako na ndoa yako na hatima yako na afya yako, ni wewe. Bwana asifiwe. Sasa ushirika unajengwaje? Unajengwaje? Ushirika ili uweze kusimama unahitaji mwendelezo katika kulipenda neno. Mwendelezo God. Unajua watu wamezoea maombezi, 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 maombezi. Lakini nataka nikwambie, mkataba ulioingizwa kati ya wewe na miungu ya ukoo huwa unakatika na kuvunjika na kuharibika pale unapoingia kwenye mkataba au agano la ushirika kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Ndio utaona hamna hata yodi paka kwenye damu, Kwa sababu mapepo ya familia yanafutaga damu. Paka kwenye damu hakuna harufu ya muunganiko wa shetani wa ukoo yeyote kuyafata maisha yako. Hawataweza kufata hata kizazi chako, hata kazi yako, hata hatima yako, hata njia yako, hata kitanda chako. Hawataweza kukikalia kwa sababu watakuwa wanamuona Mungu. Na waona wamekata tamaa katika jina la Yesu. Nasema na waona wamekata tamaa. Lazima tumaanishe, watu wa giza wakiambiwa ingia kwenye agano la mafanikio ya biashara, hata wakiambiwa wamtoe mtoto wake, yuko tayari. Mimi kuna mmoja nilimuona alitoa watoto wake watatu na mke wake, na kila akimwangusha mmoja, gorofa limeinuka, gorofa limeinuka. Lakini na yeye hakufanya chochote. Alikufa kifo kibaya, kifo kibaya. Sisi Mungu hajatuingiza kwenye agano la uovu, ametuingiza kwenye agano la ushirika, agano tamu, agano la faida, agano la raha linalokupa usingizi. Wewe unafikiri wale pale ni wanadamu, ni wanadamu. Wewe anapomuona mtoto wake ni ndondocha, anatema denda, gorofa limeinuka, wewe unafikiri ana raha? Ni hisia kama za kwetu, hana raha, hana maisha, lakini ni vifungo.
Lakini wewe katika ushirika na Roho Mtakatifu, hamna mtu ataanguka. Gorofa itainuka, biashara itainuka, viwanda vitainuka, magari yatainuka, malori yatainuka. Nini unataka? Ushirika una kila kitu kwa ajili ya familia yako. Amina, watu wa Mungu. Lazima tuone Roho Mtakatifu ni wa maana, ni wa maana. Hakuna familia bila Roho Mtakatifu. Unamhitaji kuliko maelezo. Unatakiwa umnywe, umnywe, umnywe. Na unapomnywa, ukienda kuongea kwenye familia yako, wanasikia. Wanasikia. Wewe waliokuona si kitu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, haijalishi unaonekanaje, watakusikiliza kwa sababu una utiisho. Bwana amekuinua kama mamlaka kwenye familia yako. Amina. Mwalimu Devi yule pale, sijui yuko wapi, yeye yule pale. Yeye kwenye familia yake, yeye ndio baba. Yule pale, yeye ndio anaongea. Wewe unaweza ukampita tu Mwalimu Devi, lakini nataka nikwambie kwenye familia yake yeye ndio baba. Yule pale, yeye ndio, yeye akiongea watu wengine wote wananyamaza. Kwa nini? Sio kwa sababu ya alivyo navyo, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Yeye ndo amesimama kuziondoa hukumu zote za familia yake. Yeye ndo amesimama, yeye ndo anawapigania ndugu zake ili wainuke. Yeye kabla hajakuwepo familia yake ilikuwa haipo, lakini sasa familia yake inainuka kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimewaona watu wa familia yake wameanza kuwa na akili. Walikuwa hawataki shule. Wakifika form 2 wote wanashika mimba, wote wanashika mimba. Lakini Mwalimu Devi alienda kule akatoa matamko. Matamko. Oh God. Akiingia pale yuko kwenye baskeli, kila mtu anamheshimu kwamba ameingia mfalme. Naiona neema katika jina la Yesu. Acha familia yako inuke kwa neema ya Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Natangaza leo hakuna maonezi juu ya nyumba yako, juu ya familia yako, kwa sababu wewe upo, wewe upo. Salama yao umemjua Roho Mtakatifu. Asingekuwa Roho Mtakatifu ndani yako, hali yao singekuwaje? Yamkini sasa hawapati ajali kwa sababu ya wewe hapa. Yamkini sasa hawaugui kwa sababu ya wewe hapa. Yamkini sasa wanavuna kwa sababu ya wewe hapo. Yamkini sasa wanasoma kwa sababu ya wewe hapo. Yamkini sasa wanapata mapato kwa sababu ya wewe hapo. Nataka nikwambie, wewe ni mlima mrefu sana. Wewe ni mti mrefu sana. Wewe ni mti mrefu sana. Mungu amekuamini. Katika wewe wataishi. Kuna huu msemo, naomba usiuseme. Naomba usiuseme tena kama hujui maana yake na kama uishi. Tunasema ishi waishi. Usiutumie tena huu msemo. Mpaka iwe kweli kwamba unaishi waishi. Kwa sababu ndivyo ulivyoundwa. Roho wa Mungu ndani yako. Oh, amekupa kibali cha wengine kuishi kwa sababu wewe unaishi. Ndio maana huwezi kufa leo. Huwezi kufa leo. Assignment yako ni kubwa. Wewe upo kuwainua wengi. Huwezi kufa leo. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Mauti iliyokutafuta imekwama, tena imekwama, tena imekwama, imekwama, imekwama. Kaburi lililochimbwa kwa ajili yako haliwezi kumeza. Una Unahitaji kuwa na mwendelezo wa kumpenda Roho Mtakatifu, kulipenda neno. Ndivyo utakavyoona ushirika unaumbika. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 2, unahitaji kuwa na mwendelezo wa kudumu, kuwa na mwendelezo wa maombi. Oh. Let's go. Usicheze na maombi. Maombi ni madhabahu nyingine. Oh God. Anasema niite. Yeremia 33 mstari wa 5. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu yenye uweza yapitayo kila uweza ambao hujawahi kuyajua. Niite, niite. Nikuitikia mimi siitiki tu, lakini nitakuonyesha mambo ya familia yako, nitakuonyesha hatima yako, nitakuonyesha utukufu wako, nitakuonyesha utajiri uliohifadhiwa, utajiri uliotunzwa, utajiri uliokaa mahali ambapo vizazi vyote vilivyopita hawakuweza kuona huo utajiri kwa sababu walikuwa na msingi mwovu. Nitakuonyesha yani niliyoandaa na kuyapanga tangu milele kwa ajili yako na vizazi vyako, nitakuonyesha. Anasema niite. Kwa mtu aliyepandwa kwenye msingi Roho Mtakatifu hawezi kuwa mzembe wa maombi. Hasukumwi, halazimishwi. Wewe umekaa unamuita Bwana, hajakwambia niambie shida zako, amesema niite. Yeye anataka tu umuite yeye. Ndio maana anasema kila aliitiaye jina langu hata tayarika. Hata tayarika ni neno fumbo bado hilo. Ana maana hataaibika. Kila aliitiaye jina langu. Na anasema niite, niite nami nitakuitikia. Hajasema shida, niite. Kwa unaenda mbele za Bwana, unaliita jina la Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Bwana anasema niko hapa na uwepo wangu na nguvu zangu, ili nikuonyeshe. Ona, ona utajiri uliotunzwa, ona, ona. Na kanuni inasema kila utakachokiona ni cha kwako. Oh. Mungu akamwambia Ibrahim, inua macho yako uone. Macho yako yanapokomea kuona, hivyo vyote ni mali yako. Kuona ni kupata, kuona ni kuwa, kuona ni kumiliki. Huwezi kuona afu visio vya kwako. Kuona kwa katika mwanadamu ni tofauti na kuona katika roho. Kila unachoona kinaondolewa umiliki kutoka umiliki wa Mungu, kinaandikwa majina yako. God, kinaandikwa majina ya familia yako. Kwa Bwana anataka kama familia msingi mpya katika ushirika na yeye, anataka tumuite, muite, muite, muite bila kukoma. Haleluya. Unamuita saa ngapi? Wengi wanafikiri Mungu ni wa saa 8. Mwambie jirani yako, kama Mungu wako wa saa 8 mchukue. Anasema yani Mungu nimuite saa hizi, magari yote haya yanapita. Makelele, anasikia kelele, watu wanaongea hivi. Atasikia kweli? Mungu sio mwanadamu Mungu sio mwanadamu. Nataka nikwambie miundombinu ya Tanzania ndiyo inatofautisha usiku na mchana. Wenzetu mataifa yaliyoendelea, imefika mahali hakuna usiku, hakuna mchana.
Watu wanafanya kazi 24 hours. Wanafanya shopping 24 hours. Miji yao muda wote ni kama mchana. Oh God. Sasa wewe Mungu anakuona. Wewe sema tu saa 8. Ndio kuna wale sijui kola ndoto sijui wapi wakaimba usiku wa manane usiku. Yaani usiku wa manane ndio Mungu anasikia. Ikipita saa 8 usubiri kesho. Mungu tena nini kafunga vioo? Amekuwa sijui TRA au amekuwa nani wale? Uhamiaji. Mpaka kesho saa 8, subiri saa 8. Mungu sio kibarua serikali. Mungu anajibu masaa yote, inategemea na wewe. Inategemea na wewe. Ukiwa na utayari na utulivu wa kuongea naye, hata saa 6 mchana, oh, unazipata mbingu kama zote. Unamuona Bwana kama wote. Unamsikia Bwana kama wote. Unapokea majibu kama yote. Naiona familia iliyo kwenye misingi imara, Roho Mtakatifu. Piga kelele na shangwe, haleluya. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia yako. Mwambie Roho Mungu asante. Simama kwa miguu yako. Mwambie Roho Mungu asante. Ninakushukuru. Ninakuabudu kwa ajili ya familia yangu. Nakutukuza kwa ajili ya familia yangu. Ninakuadhimisha kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Bwana asante. Inua mikono yako, anza kumshukuru ukipiga makofi. Mwambie Bwana asante, familia yangu imepandwa katika Roho Mtakatifu, katika neema ya Roho Mtakatifu, imekuzwa katika Roho Mtakatifu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, uko tayari kwa kazi? Kwa sababu leo lazima ijulikane. Lazima ijulikane. Imetosha, imetosha. Msululu wa maonezi uliokuwa unatokea popote, leo lazima ukwame tu. Lazima ukwame. Yaani leo ni mwisho. Mpaka kwa watoto wako, hata wale ambao hawajazaliwa, haitawezekana tena hata kuguswa. Hawataguswa. Yale magonjwa sijui ya bibi, ya nyanya, sijui ya shangazi, sijui ya mjomba. Hapana. Yaani hapana, hapana, yarudi huko huko. Lazima leo yazikwe, lazima leo yaharibiwe. Haiwezekani kukaa kwako. Roho ya maonezi, unyonge, kukataliwa, kuadhibiwa, kuhukumiwa, kufanywa vituko, kutendewa visivyo haki, hata usiku wa ulali unakandamizwa, unateswa. Wengine wameolewa na miungu, wengine wanafanyiwa visivyo haki, wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu, wengine wanalishwa visivyolishwa. Leo hii kwa jina la Yesu natangaza adhabu. Piga kelele kwa Bwana. Anza kutangaza. Roho wa Mungu asante kwa sababu wewe ndio msingi wangu. Wewe ndio msingi wangu. Nataka uumbe uzima wa Roho Mtakatifu kwenye familia yako. Umba uzima wa Roho Mtakatifu. Umba uzima wa Roho Mtakatifu.
Asante e Bwana. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Jehova, wewe uliye msingi wa familia zetu. Nataka useme mbele.